Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vipi kempu ikoje?
Nasema
Kempu iko vipi?
kempu iko poa, naona tunajiandaa ile msimu ijayo, tuna kila kitu iko sawa kabisa na tunashukuru Mungu.
Aha. Mhm. Na leo mmecheza mchezo wa kwanza, umeonaje timu?
Timu tulicheza ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Unaona tu ndio wale walikuwa bingwa kwao Morocco.
Aha.
Ni timu ambao unaona tu iko na wachezaji wazuri, wanajua kenye wanafanya, lakini tulijaribu na sisi tuko mabingwa kwetu.
Ah. Aha.
Saa mabingwa alikutana na mabingwa ikatokeana tu hivyo, si wote tukagawa, lakini match ilikuwa nzuri.
Aha. Na naona mwalimu amekuwa akikutumia sana kucheza mbele na Okwi. Labda ni kwa nini mnaelewana sana kimchezo au ikoje?
Okay, mi naweza sema mwalimu mara mingi anajaribu wachezaji wote. Hata mazoezini alikuwa naona saa zingine anatia na Salamba, saa zingine anatia na mwingine, hivyo hivyo tu. Saa anajaribu kuona sisi wa mastriker tutakuwa tunaweza kucheza aje pamoja. Hiyo ndio anatafuta aone. Saa hii sio kazi yangu, mi nasubiriaga tu coach akinitia uwanjani nafanya kazi yangu.
Umekuwa unafunga sana magoli, labda wanasimba wategemee nini?
Mi kazi yangu okay, ni mfungaji. Kwa hivyo siwezi ambia watu eti nitafanya hivi ama hivi. Yangu kawaida ni kujiandaa, nafanya kazi yangu vizuri, alafu vingine naachia Mungu, ndio anajua.
Tofauti ya Simba kwa kipindi ambacho umekaa na timu ambazo umepita kama Gor Mahia, kuna utofauti gani?
Okay, naweza sema tu hii ni timu ambayo naona tu iko na target. Iko na target, kila kitu naona tu tuko fasi moja na wachezaji tunakutana, sio kama timu zingine. Okay, Gor Mahia ilikuwa timu nzuri, lakini saa zingine ilikuwa na matatizo kidogo. Unaona tu ni vile vile tulikuwa tunacheza, lakini wachezaji ndio walikuwa wanaamua tu kuonyesha yenye wako nayo.
Hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukasainia Simba? Maana mwanzo tulikuwa tunakusikia Kagere Yanga, Kagere Yanga, ikawa vipi?
Okay, kwangu naweza sema ilitokeana kwa agent wangu, ndio alikuwa anatafutia timu, akaniambia acha nikutafutie timu alafu yenye ambayo itacheza Champions League. Kwangu mimi nilikuwa nacheza Champions League kila mwaka nacheza Champions League. Nikamwambia kunitafutia timu haitacheza Champions League itaonyesha kama niko narudia chini, labda timu nzuri yenye inaweza kucheza Champions League kama Simba wakiwa bingwa, na unaona tu waliongezea wachezaji wengine, ni timu ambayo iko set kucheza Champions League, ligi ya nyumbani, kila kitu anaona tu kiko sawa kwangu, ndio maana niamua kuja kwa Simba.
Kwa hiyo lengo lako kubwa ilikuwa ni kucheza Champions League.
Eh?
Na kitu kingine ambacho umejifunza katika kempu hii ya hapa Uturuki?
Kwanza naweza sema kochi ametuongezea vitu vipya, kuona sio vile tulikuwa tunacheza, alituongezea vingine. Hata tulikuwa tunacheza lakini saa zingine tulikuwa tunafanya makosa mengi. Kwa sasa anatuonyesha kitu ambao utakutana nacho mechi, hata tukifanya mazoezi unaona tu ni vile vile utakuwa unacheza na match. Ndio, okay, tumejifunza vitu mingi kwa sasa kutoka kwake. Hata tuko naye muda kidogo sasa hivi.
Na yeye kocha ni kocha wa namna gani? Umepitia kwenye mikono ya makocha wengi. Kocha Patrick ni wa aina gani?
Ni kocha ambao unaona kitu anakufunza ni ukweli kabisa. Okay, nimekutana na makocha mengi wa nje, wa Ulaya. Lakini ukiangalia kila kochi anakuwa na system yake. System yako unaona tu ni nzuri na itatusaidia sana.
Anapenda mpira wa aina gani? Anapenda mpira wa aina gani?
Okay, apendi mpira wa haraka wa kusema eti unajaribu kufanya makosa juu una haraka, unatafuta kwenda mbele, naona usaidizi. Anatafutaga uanze huko, unajua fasi unaenda na unajenga vizuri mpaka ufike mbele kusudi upate hiyo chance ya nzuri, sio kusema eti utaenda tu ghafla na ujue kwenye unaenda. Kitu kyake kizuri anapendaga tusikue na hiyo haraka na pupa ya kucheza tu.
Unaenda kuishi Dar es Salaam sasa, labda umepita Dar es Salaam, unaonaje maisha ya Dar es Salaam?
Kwa sasa siwezi kuambia kama maisha sasa iko hivi na hivi kwa sababu siyaishi siku mingi, ni siku chache, saa zingine niko kambini.
Medi, mashabiki wana imani sana na wewe, labda una kitu gani cha kuambia wanasimba?
Kwangu mimi nawashukuru sana kwa wako na imani na mimi, inaonyesha kama wanajua kazi nafanya. Kwa hivyo mi nitajaribu kufanya kazi yangu niwalipe hiyo imani wako nayo kwangu na nifanye kazi yangu kawaida.
Wewe ni mpenzi wa chakula gani unapenda? Chakula?
Abia, unaniua sasa.
Eh?
Chakula yangu?
Eh.
Okay. Napenda wali na kuku.
Wali kuku. Ugali?
Ugali hapana.